Nyingine mnaolia ni marufuku kulia. Basi hapa tutachapana na makofi. Usitete dharau hapa. Anza tena kubeba watu wengine. Hatutaki kurudi tena hospitali. Kuna mapresha hapa, kuna maroho. Naomba mtuelewe. Naomba mtuelewe.
Kwa jina naitwa Peter Mazege, mjukuu wa Kinasa. Hapa naelezea kuhusiana na tukio zima la ndugu yangu aliyetutoka duniani. Ndugu yetu hakuwa mwizi. Ndugu yetu hakuwa mwizi, alikuwa ni mfanyabiashara wa mirungi. Hata askari wanamjua, alikuwa anakula nao. Unaona? Walimfukuzia baada ya kumwacha, wakapigia kituo cha bodaboda kilichoko mbele anakokimbilia, wakiueleza kwamba tukamatieni hiyo bodaboda inayokuja huko ni pikipiki ya wizi. Ndio maana wakamkamata, lakini ndugu yetu kiupango mzima alikuwa anafanya biashara ya mirungi, si wala wizi.
Kwa jina naitwa Robert Paulo Liampina Kinasa. Imesemekana alikuwa anakimbizwa na bodaboda. Huyo tunamkimbiza ni mwizi. Hawa bodaboda wakapeana taarifa tena na kituo kingine. Baada ya kupeana kituo kingine, wale baada ya kufika pale wanakimbia, hawa wakawafukuza. Baadaye wakamkamata akasemaje, mimi sio mwizi. Lakini moja kwa moja hapo kweli alikuwa na hiyo mirungi. Lakini wakaanza kumshambulia, wakamshambulia hadi mwili ukachoka. Na baada ya kuchoka mwili, kumuuliza huyu sio mwizi. Tulikuwa tuna huyu ni mfanyabiashara wa mirungi. Baada ya hapo akaambia kwenda kuchukua PMC pale kituoni. Sasa baada ya kufika pale akaambiwaje, huyo tulikuwa anakimbizwa ana biashara hii na mirungi yake hii hapa. Maaskari walirudi tena kule wakakuta amechoma moto, na baada ya hapo ndio wakafanya utaratibu wa kumpeleka hospitali. Baada ya hospitali pale, baada ya kutoka hospitali ndio wakatuma tena, baada ya kupewa PMC pale kituoni akapelekwa Seketule tena. Baada ya Seketule Bugando. Baada ya siku moja tarehe 1, tarehe ilikuwa tarehe 2 sasa mwezi wa 12, mauti yakampata saa 6 usiku. Ikabidi tujaribu kujua nini kilichomuua huyu Martine kutoka Kinasa. Lakini tumejaribu kutafuta uvumbuzi na hadi mpaka kituoni tukaambiwa faili lenu liko wilayani. Na wamejaribu kwenda wilayani kapata hizo taarifa, lakini hatukupata msaada wowote kuhusu na hilo tukio, wala hakuna mtu aliyekamatwa kuhusu na hilo tukio. Huyo sio mwizi, bali alikuwa anafanya biashara angalau ni ya haramu, anafanya biashara ya madawa ya kulevya. Kama yuko tayari kukamatwa na kuuawa, kwa kweli hapa ndugu hatukulizia hadi mpaka sasa.